KYGC TV, Jesus is coming.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unaniona tu nipungie mkono wako basi. Asante sana mchungaji kunipa nafasi hii. Ninashukuru Mungu maana ni Mungu wa wakati. Kwa majina ambao wanijui, naitwa Pastor Phillis Muteti Joyce. Niko huko Kiambio, ndio ninafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya Bwana. Baba, nakushukuru kwa wema wako, maana wewe ni Mungu. Jina lako li juu ya majina yote Baba. Kwa wakati unaomba tu neema yako, kinywa changu kikapate kwa na chako, nisinene yaliyo ya kwangu bali ya kwako. Neema yako ikatoshe, maana wewe ni Mungu, na ni kwako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia tu mwenzako ukamsalamie. Geukia tu yule aliye kando na wewe, mpatie salamu. Mwambie hizo ni salamu za Pastor Phillis, anakupenda. Upendo ndio kitu cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio kitu cha maana katika jamii ya Kristo. Upendo ni kitu cha maana popote pale. Upendo ni kitu cha maana katika jamii. Haleluya. Na ndiposa Yesu mwenyewe akasema, ingawaje amri ni nyingi mno tunazisoma, lakini upendo ndio tu ambao umefunika zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na upendo, huwa nasema kuna upendo na kuna upendo wa unafiki. Haleluya. Ni wakati ambao umefika tuwe na upendo ambao usio na unafiki. Praise Jesus. Upendo wa unafiki ni ule ya kwamba nakwambia ninakupenda lakini nakuchukia. Haleluya. Upendo wa unafiki ni kusema ya kwamba tu pamoja na kumbe tuko pamoja. Haleluya. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba Yesu anatuambia tusiwe kama Mafarisayo ambayo wanaongea kwa vinywa vyao lakini ndani ya mioyo yao wanaongea kivingine. Haleluya. Hati mnanipenda tu kwa midomo lakini ndani hamnipendi. Kwa hivyo tusiwe kama Mafarisayo. Praise God. Nataka kuongea juu ya mtumishi mmoja ambao nampenda, anaitwa Abrahamu. Abrahamu tunamfahamu sana na tunamjua, ni baba wetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu ni baba wetu wa imani. Kwa imani maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akaambiwa aondoke aende mahali asijue anaenda wapi. Haleluya. Na hakika alipoondoka akaenda, maandiko inasema hapo Mungu akamkumbuka. Na alipomkumbuka, maana Abrahamu alikaa muda mrefu asiwe na mtoto ama hakujaliwa kupata mtoto. Praise Jesus. Maandiko inasema ya kwamba akawa na mke wake aliyeitwa Sara. Sara akiwa na Abrahamu walipendana sana. Ninaongea juu ya upendo, maana upendo unafanya mambo yanakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopendana tunafanya mambo yanakuwa laini, yanakuwa rahisi. Kama kitabu tunaambia katika Zaburi 133 ya kwamba ni upendo ulioje ndugu kukaa pamoja katika upendo. Haleluya, wa pamoja na umoja. Praise Jesus. Maana upendo unafanya vitu vinakuwa rahisi. Inasema ya kwamba ni kama mafuta yatokapo katika ndevuni za Haruni. Haleluya. Na mimi wanasema ya kwamba mafuta inafanya kazi. Hata kama chuma iko na kutu, mafuta inapowekwa hiyo chuma inakuwa sawa sawa. Praise Jesus. Kwa hivyo tunajua Abrahamu akiwa na Sara wakiwa na upendo, na hiyo upendo walikaa nao mno wakingojea, maana Mungu alimuahidi atapata mtoto. Mungu akamwambia kwamba Abrahamu, sio mtoto tu, bali utakuwa na watoto wengi. Sio mtoto tu, bali utakuwa na watoto kama mchanga wa bahari. Akamtoa nje, akamwambia Abrahamu, tazama. Akaangalia juu, akaambia, unaona hizi nyota Abrahamu, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sana Haleluya. Miaka ikaenda na ikasonga, lakini kwa ajili ya baba wetu wa imani, yeye alisimama akaamini vile nimeambiwa itakuwa. Praise God. Haleluya. Ni kwa nini tumeambiwa tuwe na imani? Maana mara nyingi tumekosa kufikia hatima zetu, kwa maana tumekosa kuamini, tumekosa kushikilia imani, tumekosa kungojea, tumekosa kuwa na tunda la uvumilivu. Abrahamu alikuwa na tunda la uvumilivu, alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipovumilia, tunaona Abrahamu anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuongea na kanisa la leo, ambalo kanisa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mtu pale akiwa analala, mwambie asilale, maana ni lazima asikie neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ya kwamba usisikie haya kusimama kama umelemewa na usingizi, simama tu. Praise Jesus. Akatufundisha kuwa na imani ili tufikie hatima yetu. Ni kwa nini leo maisha yetu hatufiki mahali tunafaa kufika? Ni kwa maana tumekosa imani. Tunaamini kidogo na tunanyamaza, tunasema tumeshindwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba tukiwa na imani tunaweza hamisha milima. Tukiwa na imani tunaweza tamka kitu kwa mlima isonge na inasonga. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Nimesema nataka kuongea juu ya baba wetu ambao na Abrahamu. Baada ya miaka mingi, maandiko inasema ya kwamba alibarikiwa, licha ya kwamba Sara akataka kusaidia Mungu, akaambia Abrahamu, mume wangu, sasa hivi mimi ninaenda hivi, nimekunja mgongo, hata sasa nilikuwa nimeinuka, leo sasa ninaenda nimeinama. Huyu Mungu ni kana kwamba alikuwa anataka utumie akili yako hukutumia, alitaka utumie akili yako. Wacha nikusaidie mume wangu, chukua mjagasi huyu angalau atupatie mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio imetupotosha siku ya leo. Badala ya kungoja Mungu tunamsaidia, mambo inaharibika. Haleluya.
Hallelujah.
Praise Jesus. Maandiko inasema basi mtoto akapatikana anaitwa Ismaeli. Mnaona vile wanatuhangaisha. Ismaeli wakapatikana. Unaona vile wanazaana na Wakristo wamepanga uzazi. Haleluya. Tunakosa kuvumilia, tunaharibu maneno. Maandiko inasema hakika sio huyo alikuwa ameambiwa. Praise Jesus. Nataka tusome kitabu Mwanzo 22. Kabla hujasoma nataka ndio nifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi: wakati Abrahamu alipoalika wageni asijue ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Alialika wageni aliokuwa wamekuja kuangamiza mji ambao ni wa Sodoma. Alipowaona akawakaribisha. Maandiko inasema ya kwamba alienda katika zizi la ng'ombe, akachukua ng'ombe iliyonona, akatengenezea wageni chakula kitamu, akatengeneza mikate iliyo mitamu, akakaribisha wageni. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema walipokula wakashiba, hapo ndo alitamka akasema naye Sara atapata mtoto. Praise Jesus.
Amen.
Haleluya. Hapa inatufundisha mambo mengine ambayo tumeshindwa. Hakika tumekuwa wachoyo sana. Haleluya. Tumekuwa wachoyo mno. Baraka zingine zinataka tu uachilie ili upate hizo baraka. Bwana asifiwe. Lakini unapoona wageni umekunja uso wako, unasema wanakuja kukumalizia unga wako. Ole wako wewe. Kuna baraka ni lazima tu utoe ili ukapate kubarikiwa, ili ukapate kutamkiwa. Labda anangojea ufanye hivyo ndio ile ahadi aliyoitoa iwekwe muhuri hiyo siku. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Maandiko inasema basi Sara akaambiwa atapata mimba, akashangaa, mimba ibu newa vya ndo UK. Haleluya. Nawezaje pata mimi ha? Na hata sasa hiyo maneno nimeshasahau jamani. Praise God. Mungu wetu ni Mungu. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu. Haleluya. Hata kama itachukua muda atatenda. Hata kama itachukua miaka atatenda. Inakutegemea wewe.
Haleluya. Basi akazaa mtoto akamwita Isaka. Nisomewe Mwanzo 22 hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Sikiza. Baada ya Mungu kumbariki Abrahamu, tena anamjaribu. Anamjaribu aje?
Akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Yes.
Mstari wa pili akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria.
Haleluya. Hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Mungu kubariki Abrahamu mtoto ambaye alimngojea miaka mingi, anamwambia Abrahamu, chukua mwanao ukamtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia chukua mtoto wako huyu ukaenda ukanitolee sadaka. Nimekaa chini nikatafakari mambo haya katika maisha ya Ukristo. Kuna vitu Mungu amekupatia wewe, ila kapate kuona unampenda namna gani. Amekubariki ambapo ulikuwa unaomba ubarikiwe, amekupatia hizo fedha, amekwambia hizo fedha fanya hivi mwanangu. Unaanza kusema la, hizi pesa nimetafuta muda mrefu, wewe Mungu, kwani wewe unioni? Hakika kuna mambo Mungu anaachilia kwa maisha yako baraka, na anakuja ukujaribu aone kana kwamba unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu alibariki Abraham na mtoto akamjaribu, na alifanya nini? Haleluya, tuendelee.
Amen. Endelea kusema hivi, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Aha. Haleluya.
Mstari wa tatu, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Yes. Amina. Hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akubishana na Mungu. Jamani, Abrahamu alipoambiwa umtoe mwanao wa pekee unaompenda, maandiko inasema ya kwamba akubishana na Mungu, alifanya vile Mungu alimwambia na akaondoka katika hali ya kunyamaza. Kuna kitu nataka nikuongeleshe siku ya leo, ya kwamba kuna mambo mengine ni lazima ukaweke siri. Maana Abrahamu alipoambiwa atoe mtoto, maandiko inasema ya kwamba hakuambia Sara, maana angeambia Sara hakika Isaka angetolewa. Hakika kuna mambo katika maisha yako mama, kuna mambo katika maisha yako mdugu ama kijana, ni lazima ukaweke siri. Ukiambiwa toa, mambo mengine si lazima ukashare, maana ni wewe umeambiwa, maana Mungu amekujua wewe ndio unaweza kusimama na hiyo familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumepotea njia, maana tunapoambiwa tunaanza kutangaza, na tunapotangaza tunapata vikwazo, ndiposa maisha yetu imekaa jinsi yalivyo. Praise Jesus.
Amen.
Tumeonyeshwa na baba wa imani alipoambiwa akubishana, lakini leo hii tumekuwa watu wa kubishana, tumekuwa watu wa kubishana. Tunapoambiwa jambo tunaanza kuulizia ulizia. Hakika tunapoulizia ulizia mambo yanaharibika. Haleluya, praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo ni lazima tuwe kama baba wetu wa imani. Mambo mengine ni ya kunyamaza. Hata kama umewambia siri, usimwambie yote. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia kaeni hapa mningojee mpaka nitakaporudi, hata nikaa mwaka. Praise God. Leo hii tumeshindwa, maana tukutii imetutoka. Tunapoambiwa hata na wachungaji fanyeni hivi, hatutii. Kutii kumetutoka kabisa. Haleluya. Lakini neno la Bwana linatuambia kwamba hao walioambiwa tu kaeni tu hapa.
Na mtoto wake na kuni na hakuna dhabihu. Praise Jesus.
Amen.
Wakapanda, na alipoenda, kwa maana alikuwa wa imani. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba akachukua mtoto wake Isaka, akamlalisha, akamfunga, akaweka kuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji watu wa imani katika JYGC. Ni lazima tuwe na imani. Tukiambiwa tutakuwa na TV tutakuwa nayo, haijalishi. Haleluya. Praise God.
Amen.
Ni wakati wako wa kukaa na imani. Mtoto amelalishwa, kuni zimewekelewa. Sasa Abrahamu ndio huyo anachukua njora. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh Jesus. Baba, tunaitisha hiyo imani katika huduma wa jina la Yesu Gospel Church, ili tukapate kupata mambo mengine yamejificha. Tusaidie, tunahitaji imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema haleluya, mtumishi wa Mungu ameinua upanga ili amkate mwanaye, maana ametii sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya, sauti ikatoka.
Amen.
Haleluya, ambia jirani yako sauti ikatoka. Ambia jirani sauti ikatoka.
Ikatoka.
Haleluya, hiyo sauti isikiki ovyo ovyo. Praise God, inasikika kwa watu wa imani.
Amen.
Haleluya, sauti ikatoka.
Amen.
Hey, Abrahamu, nimejua unanipenda, usimdhuru mwanao. Tazama, nimeandaa dhabihu ukaitoe. Praise God. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ni ya Mungu. Hakika mara nyingi katika maisha yako umekuja ukaonekana mambo yako hayawezi kwenda hivi hivi, ukaambiwa tafuta dhabihu, ukasema itatoka wapi? Maana umekosa imani. Abrahamu alitoka. Haleluya! Kwa hivyo inabidi utoke, usilaumu Mungu. Hakika Mungu amekuamrisha, lakini umekosa kutii. Praise God. Haleluya. Kama huduma wa JYGC hatufai kuwa jinsi tulivyo, maana Mungu tunenea usiku na mchana, anatumia manabii. Manabii wako kwingi, manabii wako kwingi, maana kinywa cha nabii kinaheshimiwa. Kumaanisha nini? JYGC hatuko kutii kabisa. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekaa nikitafakari wema wa Bwana, nikajiuliza nikasema, kwa hivyo vitu vizuri lazima dhabihu itolewe, ndiposa vitu vizuri zitoke. Haleluya. Ni lazima uweke kitu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo akajitoa, akatolewa na Baba wetu ambaye ni Mungu kama dhabihu ili tuokolewe. Haleluya. Kwa hivyo dhabihu inapotolewa vitu vizuri vinatokelezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimetufunga ni nini? Hatutaki kutoa. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambiwa tutoe, oh haleluya, inakuwa ni kizungumkuti. Umekuja kwa nabii, maandiko inasema basi Sauli akapoteza punda ya babake, na walipotafuta walienda wakakosa punda, lakini wakasema waende kwa muonaji. Haleluya! Na hakika kwa muonaji ni nabii. Haleluya! Hawakwenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Walitaka kwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Samueli, na walipokuwa wanataka kwenda akaambiwa tuwezi enda mikono mitupu. Praise God. Lazima kitu kiwekelewe. Praise God. Nilikuwa ninauliza, kwani hawa waganga mnapoenda kwa waganga mnaambiwa mtoe vitu na mnatoa, lakini kwa Mungu mnakuwa na roho ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwa Karumanzira, amekuambia tafuta kuku ambayo inaenda pupu ya white kabisa isiwe na nyeusi, utahakikisha umetafuta. Lakini Mungu akikwambia toa ili nyumba zenu zikae salama, mnaanza kulalamika. Hallelujah. Is that, oh, hallelujah. Is the Na tushike hiyo imani. Haleluya. Na tutapata kuona salama. Praise God. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Kanisa la leo linapotumaliza, ni vyema tukakuwe watu wa imani, maana maandiko inasema kwa imani ulimwengu uliumbwa. Haleluya. Kwa imani vitu vyote vilifanyika. Praise God. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika, toka ende, maana sijui anaenda wapi. Hebu wewe leo uambiwe uende. Wengine wanaambiwa endeni mkahubiri huko huko na huko, mnaanza kusema hamwezi mkaenda. Hakika Mungu anataka mtu atakayeitikia. Oh, Timo ukiambiwa enda Turkana, enda, maana Mungu anataka uende mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. In the time to stand still na kujua baba wetu wa imani ashatufundisha, ndiposa tusimame, ndiposa tupone, ndiposa tupone, tupone sisi wote, tuponye jamii ambao hawajui neno la Bwana, wanatutegemea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise Jesus. Baba apate kuwabariki na apate kuwainua na mshikilie hiyo imani ambayo ni ya baba yetu alishatuonyesha. Be blessed.